Ni hafla iliyoongozwa na magavana wa kaunti za Narok, Kajiado na Samburu ili kutafuta suluhu la mzozo wa ardhi ya Nkararo. Gavana wa Narok Patrick Ntutu alisema lengo la mkutano huo ni kutafuta suluhisho la mzozo wa ardhi baina ya koo mbili zinazoishi kwenye ardhi ya Siria na Uasin Gishu ambazo zimekuwa zikipigania mipaka ya ardhi hiyo.
Tunaomba wale wa ndugu zetu wa Uasin Gishu na pia wale wa ndugu zetu wa Siria ya kwamba tuendelee kudumisha amani mpaka siku ile tutarudi, kwa sababu tutakuwa na wiki 3 ambayo tutafanya uchunguzi, na hiyo uchunguzi tutawaita na tuwaelezee yale ambayo tumeona.
Aliongeza kuwa kamati iliyoundwa itafanya uchunguzi wa kina kubaini kiini cha mzozo huo na kukitafutia suluhu la kudumu.
Hii resolution ambayo tutatoa itakuwa ni resolution ambayo tumeshawauliza viongozi wao na hawa ya kwamba ile resolution tutatoa ndio itakuwa final.
Wakati huo huo, Gavana wa Samburu Jonathan Lelelit alisema lengo lao ni kuhakikisha koo za Siria na Uasin Gishu zinaishi kwa amani na utangamano.
Sisi tumetoka mbali tukiwa Wasamburu kwa sababu hao watu tunaongea nao lugha moja na mandugu wetu. Tumetoka kuja kuhakikisha kuwa hiyo damu itasimama.
Naye gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliziomba koo hizi mbili zikumbatie mashauriano badala ya vurugu.
Kwanza tunapongeza familia hizi mbili za Isiria na Uasin Gishu kwa sababu wametupatia uhakikisho kwamba watatuliza hiyo shida na watafuata vile tutaagiza.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit alizirai koo hizo kufuata taratibu nzuri za kusuluhisha mizozo ili kuhakikisha amani inadumu.
Tumesema tutakuja sisi wote ili tuondoe uhasama na uadui, na si kwa Wamasai peke yake. Tunaomba jamii zote za Kenya tuishi kwa amani na tuweze kudumisha umoja na utengano ili nchi hii iweze kupata kuendelea, na hiyo ndio mwito wetu.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.